Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja, mwanamke mmoja mstaarabu, mwanamke mmoja ambaye ni mzuri, msafi, anajitunza, vile vile ana heshima na ana hofu ya Mungu. Wanaume wengi wanasema kwamba mimi nataka nipate mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, mwanamke ambaye ana upendo wa dhati, mwanamke ambaye yani anataka zile sifa fulani. Mpaka na wanawake pia nahitaji kuolewa nipate mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, kwa sababu wanakuwa nini hofu ya Mungu? Wanaamini kabisa mtu ambaye anakuwa na hofu ya Mungu hata pia kuchita anakuwa ni hawezi, kwa sababu anakuwa kwamba nikichiti ni dhambi. Yaani mtu ambaye anasali, anaswali, vitu kama vile. Kwa hiyo ukisema kwamba nimepata tu mwanaume lakini hana hofu ya Mungu, ndio unakuta wanachiti, wanashinda club, wanakunywa pombe na nini. Lakini hofu ya Mungu anakuwa anahofia, nikinywa pombe ni dhambi. Nikichukua mwanamke nikamchiti mke wangu ni dhambi. Kwa hiyo kile kitu ndio kwa wanawake wengi na wanaume pia huwa wanatamani kupata mwanamke au mwanaume mwenye hofu ya Mungu, pia mwenye upendo, mwenye kupenda ndugu zangu, mwenye kujipenda yeye mwenyewe na kunipenda mimi, vitu kama hivyo. Sasa Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha zake safi kabisa, kapendeza, mwanamke mmoja mrembo, anajituma pia. Tunakumbuka juzi kati pia aliweza kupeleka msaada gerezani kule, gereza la Segerea. Aliweza kuwapelekea zawadi wanawake ambao unajua wako kule, wako wanatumikia kifungo. Aliweza kupelekea pampers, alipelekea za kwa ajili ya watoto, akapeleka pia pads, akapeleka vitu vingi vingi sana kwa ajili ya watoto na wanawake ambao wamefungwa kule gerezani, kwa sababu kuna wafungwa ambao wamefungwa kule gerezani wana watoto wadogo, kuna wengine walienda kule na ni wajawazito wakajifungua. Kwa hiyo kuna watoto wanahitaji kupata pampers, wanahitaji vitu fulani. Kwa hiyo Kajala pia aliweza kujitoa na kupeleka kule zawadi. Katika chana hizo alikuja kuposti picha yake moja safi hapa akiwa amependeza, yuko vizuri, na akaja sema, akaandika kwamba na kusema kwamba time taken to be kind is never wasted, kwamba muda ambao ulichukua kuwa mtu fulani mwenye hekima, mstaarabu, mpole, haukupoteza, huwa haupotei ule muda. Yaani ule muda unapoamua kwamba huu muda si nitakuwa niutumie kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, huo muda siku zote huwa haupotei, kwa sababu unajiwekeza, unakuwa na hazina kwa Mwenyezi Mungu, unaepuka baadhi ya vitu vingine ambavyo ni vibaya, kwa sababu kwamba muda wote ambao ushakuwekeza na kuwa mtu mwema, huo muda haukupoteza, ila utengeneza hazina kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapokuwa mwema basi hata matendo yako pia yatakuwa ni mema. Utafanya vitu vizuri vya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, hautakuwa na vitu ambavyo vinakuwa ni chukizo au kikwazo kwa Mwenyezi Mungu. Vitu vyote vitakuwa ni vizuri kwa upande wako pia na kwa Mwenyezi Mungu vitakumfurahisha. Kuwa mwema katika maisha haya, tunaishi mara moja tu, mauti yanakukuta, afu ulikuwa unajifanyaga wewe unajua kila kitu. Maisha hayako hivyo. Tuishi kwa upendo, tupendane, tunaishi mara moja, tukumbuke hilo. Mwasama haja akasema akaweka emoji ya love, lakini hapa akaja akasema kwamba anasema Kajala hajui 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 tena, iko kilemba ka bi mlokole, haujui kuvaa we dada, haujui haujui tena. Jamani wewe unajua kuvaa? Unajua unapomkosoa mwenzako kwamba haujui kuvaa, basi wewe ndio uwe bora, na mtu akipita kwenye peji yako aangalie kweli, naamini kabisa wewe huyu mwanamke anajua kuvaa. Amemkosoa Kajala, lakini yeye kweli ukipita anajua kuvaa. Anasema kwamba Kajala hajui kufunga kilemba. Huyu akaja kumwambia kwamba wewe unajua kuvaa au tu ndo wale wapumbavu tu ambao mnataka sifa na mnataka sifa kupitia mitandao ya kijamii. Wanasema kwamba nipo Buza kwa Lulenge maeneo ya kwa Isa duka anakusubiri. Wanasema kwamba maskini wewe unajua kuvaa au unaongea ongea tu unataka sifa. Wanasema kwamba maskini unaweza show kweli wewe? Wanasema kwamba bure huna hela ya kunipa wewe. Jamani anaanza kutukana hapa. Huyu anasema kwamba hata kama hajui wewe unamzidi nini? Maskini hujulikani, choko tu moja huko huko vijijini. Wanasema Kajala Hamo lazima arudishe majeshi kwa uzuri huu. Yaani endelea tu kuposti picha kila siku, naamini Harmonize atasema kwamba wewe ndio mwanamke wake, atarudi soon. Unasema kwamba naona hujaelewa siku hizi sio kufanya mambo ya kitoto eti unamkomoa mtu, sio hivyo. Kwamba naona unajielewa siku hizi sio kufanya mambo ya kitoto eti unamkomoa mtu. Unasema mama tunakupenda sana Kajala wetu. Huyu anasema kwamba habari yako dada, okay, karibu tukupatie huduma. Unasema Kajala nakupenda sana mwanamke wewe. Mwanamke wewe nakupenda sana. Unasema kwamba more than love mami nakupenda sana. Unasema kwamba Kajala real. Unasema kwamba karibuni sana, mjipatie huduma.
Sawa, wanasema kwamba wewe ni mzuri baraa, nakupenda mno, nakupenda sana. Wanasema kwamba pendeza sana wewe. Wanasema kwamba ha jamani ni kiboko ya wote. Wanasema kwamba mashallah umependeza sana Mama Paula. Mamangu nakupenda mama. Wanasema mama kijana, mama mzuri, mama mrembo. Hongera sana kwako, we love you so much. Wanasema kwamba nice dress. Wanasema kwamba anaitwa Sara, anjo WhatsApp, okay. Wanasema kwamba karibu tukupatie vipodozi visiharibu ngozi. Wanasema kwamba maajabu ya Bibi Magdalena Matogoro inasaidia watu wengi kupata, okay. Tangazo mabibi wanatangaza biashara Instagram. Kwa wenye shida mnaweza mkawacheki. Wanasema kibibi kizee, ushaishiwa wewe sasa hivi, huna mpya tena. Wanasema kwamba Masanja, umedamshi sana mwanamke wewe. Beautiful the understand is understated. Wewe mwanamke ni mrembo, haijalishi unapitia mambo gani, lakini still bado ni mwanamke mzuri sana. Wanasema nashindwa kujikaza hata kama ulitukana, nashindwa kujikaza hata kama ulinitukana mbwa mshamba, yote poa, umependeza sana Kajala. Kumbe alitukana huyu hapa aliitwa mbwa, lakini nasema kwamba nashindwa kujikaza na kujizuia, lakini acha tu nikusifie, umependeza dada, hata kama ulinitukana ukaniita mimi mbwa, lakini umependeza sana, umependeza sana. Au unasema kwamba wewe mwanamke mzuri Kajala Mama Paula, Kajala Mama Paula. Paula yuko wapi sasa hivi? Yuko shule. Kwani hamjui? Paula yuko masomoni sasa hivi, yuko busy na shule. Akirudi tena ulaiani, maneno yanakuwa ni mengi. Oh, mara ameshindwa, mara imeende karudi, mara nini nini. Sasa hivi yuko shule, yuko busy, ameconcentrate na masomo, lakini bado watu wanataka wamuone Instagram. Akirudi Instagram, maneno tena yanaendelea. Mkivaa mavazi ya kujistiri mnapendezaga sana, lakini tu waga muelewe wenyewe wanawake. Anasema kwamba mamake, you're so cute. Wanasema nice mama, wanasema nakubali sana my sister. Wanasema dada Kajala, uko vizuri sana mama. Huna jambo tena mama, huruma tu. Wanasema kwamba pendeza mwenyewe, mashallah. Wanasema ukivaa hivi unapendeza mno, mambo yanakuwa ni moto sana. Sema tu huwa mwelewi. Wanasema kwamba napenda namna unavyotaka uwe kama ulivyo na mavazi yako mazuri. Sema mdogo wangu nimekipenda sana hicho kinguo chako jamani Kajala, nisaidie basi. Nice one Mama Africa, we love you. Umependeza kipenzi changu, asante kwa kunifundisha kuwa kimya. Yaani wewe ni mwanamke ambaye unaishi maisha yako sasa hivi, upo kimya, watu wanatukana lakini wewe you don't care. Unasema kwamba pongezi kwako, umevaa vizuri. Unasema kwamba tuliosoma tuna comment. Tuliosoma tuna comment wapi jamani wa Paula? Hizi ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Wewe kwa muda wako chini, sisi tutakutana tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.